Habari zote muhimu unazipata hapa, iwe za watu maarufu ambao wanafanya michezo na wanafanya muziki na nyingine kibao sana. Sasa habari ambayo tumenasa leo inamhusu aliyekuwa msemaji wa klabu ya soka ya Simba, Haji Manara. Bado haishiwi mambo mengi bwana, haishiwi vituko. Wiki moja iliyopita wakati anafanya mkutano na waandishi wa habari alizungumza mengi sana. Wakati anamaliza alisema kabisa atakwenda nje ya nchi kwa ajili ya mapumziko makubwa, mapumziko mazito kabisa. Wengi wakasema kwamba na yeye mwenyewe alithibitisha kwamba huenda akaja kufanya kazi kama hiyo ama akabadilisha majukumu ya kufanya kazi nyingine kwenye kampuni nyingine. Pia tunafahamu namna ambavyo alikuwa akifanya kazi na Azam, sawa, akisambaza pia bidhaa, kitu ambacho kisababisha mambo fulani fulani hivi na Mo pamoja na uongozi wa klabu ya soka ya Simba kutofautiana kidogo, lakini leo hii yuko Dubai, rafiki yangu, yuko Dubai. Dubai ni nchi ambayo ina mambo mengi makubwa, utajiri mkubwa wa mafuta, uchumi wao unasababisha hawa jamaa kuwa mbali sana kutokana na mipango mizuri ambayo wanayo. Haji Manara yeye anasema kwamba yeye ni semaji la dunia. Leo amefika pale Dubai kwenda kuangalia wakali wenzake. Kuna kitu ambacho amekiandika kidogo kwenye kurasa wake wa Instagram kufahamisha machache ambayo Haji ametuachia hapa, na wewe pia uyapate. Tustone kwa pamoja kwamba Haji ameacha nini. Tunafahamu kwamba yeye ni mtu maarufu, amepata usemaji wa klabu ya soka Simba kwa muda mrefu, licha ya kwamba amepita heka heka za hapa na pale, lakini yeye atabaki kuwa na alama kwa sababu familia yake pia ni watu wa michezo. Nakumbuka mzee Sunday Manara baada ya mtoto wake kuondoka na baadaye yale ya Simba yaliyotokea, akasema anafurahishwa sana na kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba, yani tofauti tofauti, mara MO kafanya hivi, mara nini, baada ya simulizi ndefu sana ya Haji Manara. Sasa nikueleze kidogo tu alichokiandika Haji Manara hapa kwenye Instagram yake kwa wewe msomaji, ili tushiriki wote, tuzungumzie maneno. Wewe unayachambua vipi na unayafikiria vipi? Sisi tunayachambua kama hivi bwana. Kiufupi ameandika hivi, kiufupi value ama thamani ya sasa ya jengo refu kutokana na video hiyo hapo, ni jengo refu kabisa, yupo katika ghorofa ya 100 zaidi huko na zaidi katika jengo refu. Sasa Manara yeye anatueleza kwamba yupo katika moja kati ya majengo marefu katika nchi ya Dubai katika bara la Arab. Ameandika kiufupi, value au thamani ya jengo hilo refu zaidi duniani ni karibu dola, yani thamani ya hilo jengo ni bilioni 2. Sawa, eh? Yani dola bilioni 2. Ukibadilisha katika fedha za Kitanzania unapata kiasi cha trilioni 4.6. Hiyo ni thamani halisi ya hilo jengo ambalo Manara baada ya kutuaga kwamba anakwenda mapumzikoni kidogo na nini, ndio thamani ya hilo jengo. Sasa unaweza kufikiria kwamba huyu ni Mtanzania tu kapata hiyo bahati kweli. Kwa Manara tunavyomfahamu, yeye mwenyewe amekiri kwamba hana hela nyingi sana za kwenda kuspend ama kula bata kiasi hicho, kutokana na mambo yake kuwa magumu na mshahara wake tunafahamu alikuwa analipwa kiasi gani 700,000 msemaji, baada ya kukataa kusaini mkataba. Sasa amepataje nafasi ya kwenda huko au kuna mtu yuko nyuma ya Manara anafanya mambo yote haya? Ni jambo pia la kuona pia na kusubiri. Sasa hilo jengo bwana, thamani yake ambapo Manara yuko juu pale lina thamani ya trilioni 4.6. Sawa, hawa ni matajiri wakubwa sana. Tajiri wakubwa sana ndio wanamiliki utajiri huu mkubwa kabisa katika nchi ya Dubai. Nchi za Kiarabu sana ambazo zinauza mafuta ndizo pia zimetoa matajiri wakubwa sana. Ukimzungumzia miliki wa Manchester City ya pale ya Uingereza ni Mwarabu ana hela nyingi, lakini ukizungumzia pia matajiri wa kule Paris, kule PSG ambapo hivi karibuni wamemchukua Messi rafiki yangu, wale jamaa wana hela ndefu sana kutokana na kwamba Messi atalipwa hela kubwa. Sasa Manara yupo katika moja kati ya taifa ambalo linatengeneza matajiri wakubwa. Endelee pia kusoma waraka wake hapa. Kaandika hivi Manara kwa Kiingereza. You know what? Manake unajua nini? Waweza kujenga karibu kilomita 5,000 za lami Bongo, au waweza jenga flyover kama za Mfugale pale 50 hivi. Kiufupi unamaliza foleni yote ya Dar es Salaam, Mwanza, Arusha na Zanzibar kule visiwani. Yaani kwa hizo fedha zote ambapo thamani tu ya jengo moja tu unaweza kujenga ama unaweza kuyafanya yoyote ambapo Manara kayataja hapo yapo nchini Tanzania, sawa? Afu kaandika hivi, yes, hii ndio Burj. Sawa bwana, hii ndio Burj Khalifa na hapo ndio Dubai. Usisahau mall kubwa zaidi duniani Lipo kwenye jengo hili. Alafu kamalizia sure ni Dubai Mall. Maanake anatuhakikishia kwamba ni Dubai Mall. Alafu akaendelea kuandika hivi, nikujuze pia serikali ya pale Dubai imesharudisha gharama zote za ujenzi wa jengo hilo na sasa inakula faida. Maanake ni kwamba watu wote ambao wametembelea pale wameshalipa hela za kutosha kabisa, na mpaka sasa hivi basi fedha zimeshapatikana, hela imerudi, kwa sasa hivi ni faida tu. Watu wengi wanatumia kama vile utalii na nini, ni vitega uchumi vikubwa ambapo nchi mipango yake inafanya vitu kama hivi vikubwa sana. Sawa? Mkwanja umesharudi, Manara katuonesha. Jambo pia la kujifunza. Hii ndio tushaanza kuona pia kwa mheshimiwa mwenda zake ama aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Magufuli, alishaanza kuthubutu kufanya vitu vikubwa sana kama hivi. Vipi bwana Tanzania, ndoto itaendelea kweli? Ni jambo pia la kusubiri na kuona, kwa sababu Watanzania si ndio wenye nchi yao, watafanya namna pia. Manara akatuonesha namna ambavyo anazidi kula bata na kutuonesha pia fahari mbalimbali za nchi mbalimbali pia duniani. Sawa eh? Lakini comment moja ya Oscar Oscar bwana. Oscar Oscar ni mwandishi wa habari, ameandika hivi: wewe ungekuwa maarufu ungetusumbua sana. Alafu Manara akamjibu hivyo Oscar Oscar. Oscar Oscar ni mwandishi wa habari huko pale pale EFM. Jamaa pia alishakugombea urais TFF lakini hakupata sifa. Sasa Manara akamjibu hivyo Oscar Oscar, Oscar Oscar, na wewe pia ungekuwa umeoa mzungu ungejidai sana. Oscar Oscar ni mtu akwenda sana Marekani na kurudi na nini. Sawa bwana, kwa hivyo ni haya mambo kabisa ambayo yametokea, na hiyo kabisa tumekupa kabisa hapa HTM TV. Sawa bwana, ikufikie Manara ajita de la Boss.
Guys, hii ndio Burj Khalifa, Burj Khalifa, jengo refu kupita jengo lolote duniani. Hapa tupo katika ghorofa ya 124, 124. Jengo hili lina floor 200. Limeanza kujengwa 2004, limeisha 2009 mpaka 2010. Mabibi na mabwana, gharama ya ujenzi wa jengo hili ni $1 billion na milioni 500. Kwa kifupi ni dola bilioni 1 na Guys, hii ndio Burj Khalifa, Burj Khalifa, jengo refu kupita jengo lolote duniani. Hapa tupo katika ghorofa ya 124, 124. Jengo hili lina floor 200. Limeanza kujengwa 2004, limeisha 2009 mpaka 2010. Mabibi na mabwana, gharama ya ujenzi wa jengo hili ni $1 billion na milioni 500. Kwa kifupi ni dola bilioni 1 na